Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu Noel aweze kutusomea.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliketishwa, manake aliwekwa mahali pa mlima, si ndio? Alafu akapata nini mtumishi?
Naye akala mazao ya mashamba,
Naye akala mazao ya mashamba. Alafu kingine
akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini
naye akapata na asali,
na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume.
na mafuta yatoka katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Unaishi Yesu. Wewe ambaye ulibeba msalaba ili mimi nikumbukwe katika siku hii ya leo, ili mimi niketishwe mahali panapofaa. Na mimi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwezi wa 11 ukawe ni mwezi wangu wa kuketi katika mlima, ukawe ni mwezi wangu wa kuketi mahali palipoinuka, ukawe ni mwezi wangu wa kuketi mahali palipoinuka, ukawe ni mwezi wangu wa kuketishwa mahali palipoinuka, mahali pa mlima, mahali pa kileleni. Omba. Baba Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mwezi wa 11. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Mbele ya uso wako tumekimbilia siku hii ya leo. Mbele ya madhabahu yako tumekimbilia siku hii ya leo. Katika ile neema yako itoshayo, katika ile neema yako ifaayo, katika ile neema yako iliyojaa nguvu na uweza, katika ile neema yako iliyojaa mamlaka, katika ile neema yako iliyojaa utisho, katika ile neema yako iliyojaa ukuu, mbele ya madhabahu yako e Bwana, mbele ya kiti chako cha rehema tumekimbilia siku hii ya leo, mbele ya kiti chako cha rehema tumekimbilia siku hii ya leo. Wewe ni Mungu naishi, wewe ni Mungu uliye mtawala, wewe ni Mungu ambaye katika wewe kuna neema na katika wewe kuna kuheshimika. Baba, tunatamka katika mwezi wa 11, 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 ukawe ni mwezi wetu wa kuketi katika mahali palipoinuka, katika manono ya nchi, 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 katika manono ya nchi. Mwezi wa 11 ikawa ni mwezi wa kuketi mahali palipoinuka, mahali palipoinuka. Maana aketie mahali palipoinuka ni mahali pa kuonekana, ni mahali pa kutazama, ni mahali korobo zataya kori bakata ya bato kori manda ramandiabo kori basataya manda kori bataya kori manda rabota kori bashatara basa kori manda rabatia bozata kori manda rabotia kori bataya kanda ramasinda kori bataya kori manda rabasinda kori botoya basata Koribatia bosa tirikotaya korimanda ramandia. Mwezi wa 11 tukaketi mahali palipoinuka. Mwezi wa 11 tukaketi mahali palipoinuka. Mwezi wa 11 tukaketi mahali palipoinuka. Mwezi wa 11 ni mwezi wa 11, ni mwezi wa 11. Marango ya mwezi wa 11, marango ya mwezi wa 11. Pokeeni neno la Bwana la Kumbukumbu la Torati tarabashataya kwa habari ya kuwekwa mahali palipoinuka, si mahali pa chini, si mahali pa ziki, si mahali pa misiba, si mahali pa mateso, si mahali pa kusaurika, si mahali pa kutupwa, ni mahali palipoinuka, ni mahali palipoinuka. Karabashanda korimanda ramasata korimanda rabataya. Kanisa letu la Reality Bwana likaketi mahali palipoinuka. Korimanda rabashata korimanda ramando korimanda rabasata koribashata korimanda rabashinda koribakataya bato korimanda ramandia bosa koribashatara koribataya korimanda ramandia koribataya basata koribataya korimanda ramando koriboshoko koribashata korimanda ramandia koribashataya ba korimanda rabo koribashataraba koribataya basata korimanda. Baba, watumishi wako tutumikao juu ya hii madhabahu karabashataya kwa barabashata korimanda ramando robosa ninamleta arabashata korimanda tumishi wako manda rabasa vishondorobosa manda ramandia mando sanibera basa koribata pamoja na mke wake koribataya mwezi wa 11 ukawaketishe, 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 ukawaketishe kwenye mlima, kwenye mlima koramanda rabashata korimanda ramando kotakapa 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 kotakaba korimanda ramashanda korimasata korimanda ramandoya koribataya basata korimanda ramando koribashata rabasa korimanda ramando korimanda ramando korimanda ramando korimanda ramando korimanda ramando korimanda ramando korimanda rabashata koribashata rabosa korimanda rabashata koribashata ya Baba ukaniketishe manda rabashataya karabasataya pamoja na mke wangu mahali pa manono, mahali pa manono, mahali Bwana utakapotupa asali yako, mahali utakapotupa mazao, mahali utakapotupa asali Bwana Mungu, tunakataa kukaa eneo ambalo halijainuka mwezi wa 11. Kori bataya kori bashataya mandoro kori katayaba kori katayaba Korikataya, korikataya, marango ya mwezi wa 11. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana ya kwamba watumishi wa madhabahu hii korabashata tutaketi mahali pa juu, sisi na nyumba zetu, wajumbe wa bodi korabashata kwenye matawi tulionayo Dodoma, Arusha, Dodoma, Arusha, Dodoma, Arusha, ya kwamba e Bwana tutaketi mahali pa juu, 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 tutaketi mahali pa juu. Baba, wachungaji wote wa mikoani wanaketi mahali pa juu na washarika wote waliariti ikorobosataya, watumishi wa praise and worship korabashatayo, media yetu, TV yetu itaketi mahali pa juu, mahali pa juu, mahali pa juu, mahali pa juu, mahali pa juu. Korabasata, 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 korabasata ya mando, korimanda rabosikaya, korikataya mando robosa, korimanda rabashika, korimanda rabataya, korimanda rabataya, korimanda rabataya, korimanda rabataya, korimanda rabashata, koribotoya, korimanda rabo, korikataya mando robosata. Kataa kuketi bondeni, sema utaketi mahali pa juu. Korimanda rabashata. Kataa kuketi mahali pasipofaa, kataa kuketi mahali pasipofaa. Korimanda ramashandara, korimanda ramashandaraba, korimanda rabashandaraba, korimanda rabashikorobosata, korimanda rabasataya, korimanda rabasataya, korimanda rabasataya, korimanda rabasataya, korimanda raboko, korimanda raboko, korimanda raboko, korimanda raboko, korimanda raboko, korimanda raboko, korimanda rabaka, korabababababa. Shanda rabasata, korikanda rabasataya, jinda rabosataya mando, koribataya, korimanda rabazitaya, korimanda rabazita, korimanda rabo, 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 korabashataya, koribatara basata, warabashitaya mando, korimanda rabataya. Baba, kuna mambo ambayo ni lazima tuketi mahali pa juu ili tuyaone katika ukubwa, iko tutafutavyo kuviona katika uhalisia, viko tutafutavyo kuviona katika kweli yako, viko tutafutavyo kuviona katika ukuu wako, viko tutafutavyo kuviona katika neema yako. Mwezi huu wa Karabashataya ni mwezi wa moja moja, ni mwezi wa 11. Ukatuambatanishe na hatua, ukatuambatanishe na hatua, ukatuambatanishe na hatua, maana kuna heri, kuna baraka. Wewe mwenyewe ukituketisha hapo, ukituweka hapo, ukituweka hapo, iko neema na iko baraka, iko neema na iko baraka ya wewe Mungu Mwenyezi kutuketisha hapo, ya wewe Mungu mwenye nguvu kutuweka hapo. Iko neema, iko baraka, iko neema, iko baraka, iko neema, iko baraka, iko neema, iko baraka ya wewe Mungu Mwenyezi kutuketisha mahali palipotukuka, mahali palipoinuka. Rekataya Yesu, hata wewe ilibidi upande mahali pa juu, ndipo ka experience transfiguration. Teisera basata, mwezi wa 11 ukawe ni mwezi wa mabadiliko, ukawe ni mwezi wa mabadiliko, ukawe ni mwezi wa mabadiliko, ni mwezi wa turn around, ni mwezi wa mabadiliko, ni Wa mabadiliko. Yesu, tukaone mabadiliko yale ambayo kwako yalitokea ulipoketi pa juu. Karabashatayo korimandaramando. Baba tuweke hapo, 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 Mungu tuweke hapo. Rabashana korabasa, weka kanisa letu hapo Bwana, weka kanisa hili hapo Bwana, weka kanisa hili hapo, ili abashandaya, weka watumishi wako hapo, mweke Ramashanda, Pastor Sunbella pamoja na mke wake, yeye na nyumba yake, wakaone heri na baraka katika kulitumikia shauri hili Bwana. Korabashatayo koramanda, katika utumishi wao, katika shughuli mbalimbali ulizowapa. Koramanda, the same to me Lord, the same to me and my family. Karabashataya korimanda ramanda, korobosha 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 kiraposa korimanda ramando. Ni mwezi wa mabadiliko e Bwana, maana hakuna uliyempandisha ukamketisha. Maana mtu anaweza akapanda lakini usimketishe, lakini sisi unatupandisha na unatuketisha. Koroboshanda ramanda. E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande
Milima yote, e Bwana unipandishe, niinue
milima yote. E Bwana, nipandishe, niinue
kwa imani,
kwa imani,
nisimame, Bwana nipande milima yote, e Bwana, e Bwana.
nisimame. Sema asante damu ya Yesu, asante lile tone la damu, tone la damu lililotoka kwa maumivu na fedheha kubwa na ya aibu, ya aibu ya mauti ambayo Kristo Yesu ilizaliwa ili mimi, tamka jina lako, napofika mwezi wa 11, hata kama kuna vitu havinistahilishi, hata kama kuna vitu havinipi uhalali kabisa, havinipi nguvu, havinipi hatua ya kuona matokeo. Maana unaweza ukakaa kwenye mlima mahali palipoinuka na vitu vikazaliwa, lakini visije kwako, visije kwangu, na vitu vikatokea, lakini nikakosa uhalali. Lakini kwa ile damu, kwa ile damu iliyoletwa na mauti ya msalaba, mimi nikapata uhalali, nikapata uhalali wa kuona matokeo na kuyafurahia, nikayashike matokeo katika mikono yangu hii, katika mikono yangu hii, ikakusanye vile ambavyo nilitamani kuvikusanya, nilitamani vije kwangu, nilitamani niviishi, lakini nikakosa uhalali, nikakosa uhalali. Mwezi wa 11, tone la damu ya Yesu, tone la damu ya Yesu, tone la damu ya Yesu liende kwenye mlima wangu, liende kwenye mlima wangu, liende kwenye mlima wangu, liende kwenye mlima wangu. Hata kama katika nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu, hakuna aliyewahi kuona matunda, hakuna aliyewahi kuyafurahia, lakini mwezi wa 11 Hakuna jasho langu litakalodondoka pasipo matokeo. Hakuna nguvu yangu itakayofanya kazi pasipo matokeo. Kwa hii damu ya rehema, kwa hii damu ya thamani, marango yangu ya mwezi wa 11 yabebe matokeo, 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 matokeo kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, chochote kile ambacho moyo ulitarajia na Mungu divine appointment yako ipo mwezi wa 11, moyo wangu kafurahie, si katika huzuni nyingi, wala si katika fedheha, wala si katika aibu, bali vyote vikahesabike ni usafiri ulionisukuma ili nione matokeo. Mwezi wa 11, mimi, tamka jina lako, nitafurahia. Speak before the Lord. Tamka chochote mbele ya uso wa Mungu juu ya uhalali wako wewe wa kufurahia mwezi wa 11, juu ya uhalali wako wewe wa kufurahia mwezi wa 11, juu ya uhalali wako wewe wa kufurahia juu ya mwezi wa 11, juu ya uhalali wako wewe wa kufurahia, uhalali wa kufurahia mwezi wa 11, uhalali wa kufurahia juu ya mwezi wa 11, uhalali wa kufurahi katika mwezi wa 11, juu ya uhalali wako wa kufurahi. Korimanda rabashataya, korimanda ribota, korimanda rabota, korimanda rabota, rabota rabotaya, rabota rabotaya, rabotaya rabotaya, rabotaya rabotaya rabotaya, rabotaya rabotaya rabota, rabotaya rabotaya, rabo korimanda rabo, koribataya mandoroko sata, korimanda rabashinda. Ipereke damu ya Yesu, ipereke damu ya Yesu, ipereke damu ya Yesu, ipereke damu ya Yesu. Korimanda rabataya, korimanda rabata. Tayari upo kwenye kilele, lakini unaweza ukawa kwenye mlima na usifurahie. Unaweza ukawa kwenye mlima na usifurahie. Unaweza ukawa kwenye mlima na usifurahie. Unaweza ukawa kwenye mlima na usifurahie, lakini mwambie Mungu wa haki, Mungu uliye kimbilio, mimi Korabashataya, mimi John Christopher Sembatwa, mwezi wa 11, Korabashataya, Karabashokora, Korimandaramanda, nikafurahie asali, nikafurahie maziwa, nikafurahie vinono, nikafurahie matokeo, nikafurahie matokeo ya jasho, nikafurahie matokeo ya kupigika. Mwezi wa 11 nikafurahie damu ya rehema inipatanishe na furaha hizo, damu ya rehema inipatanishe na hizo furaha, damu ya rehema inipatanishe na hizo furaha, damu ya rehema inifungulie njia nikafurahie, maana umeniketisha katika mlima, maana umeniweka katika mlima, maana umeniweka katika mlima. Koroboshata ahafa ahafa, ikafurahie mlima, ikafurahie mlima, ikafurahie mlima. Kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini furaha yake ni asubuhi. Ukawe ni mwezi wa asubuhi kwangu. Korabashataya, ukawe ni mandarapo korikata korikata korikataya potaya kinara mando korimandaka korimanda ya manda korikataya. Baraka zako zina huzuni, baraka zako zinatajirisha, baraka zako rabashinda. Ukawe ni mwezi ambao korimanda ramando kitia bosata korimanda ramando korika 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 Korika, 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 korika. Posataya, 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 posataya. Korimanda rapata, kitikitia, korabasata, korimanda kamanda, korikabashika, karabasataya, korimanda rapo, korimanda kabosa, kobosanaya, korimanda. Tumishi wako Sanbera, Bwana, ukawe ni mwezi atakaofurahia matunda ya kazi katika utumishi wake. Korobosata mandaramando, yeye na mke wake na watoto wao. Korimanda ramasikata, korimanda rabotaya, korimanda rabosa, korimanda raboshata. Ni kweli umetuinua, umetupandisha kwenye milima na umetuweka kwenye senta ya ule mlima uliokufaa kwa ajitaya masota korimandarabati korabataya, katika kanisa la Dodoma, kwa mchungaji wa Dodoma, yeye na nyumba yake, kwa Mandaya Mando na Karabasita, kwa kanisa la Harabashita Arusha, koripotoya manda koripataya mandora. Yesu, ulipofurahia mabadiliko katika mlima ule, haukufanya haraka kuondoka, tukafurahia katika mlima, wala mauti isiinuke kwenye mlima, wala chochote robo sita. Kori manda rapota, kori manda rapota, kori manda rapota, kori manda rapata. Declare, haya ni maombi ya kutamka, haya ni maombi ya kutamka ya kwamba nitafurahia katika mlima, iwe ni kwa habari ya uchumi, iwe ni kwa habari ya kazi, iwe ni kwa habari ya biashara, iwe ni kwa habari ya ajira, ya kwamba uta celebrate at the top of the mountain. Korobosata, korimanda, korimanda raboshata, korimanda rapo, korimanda rapo, korimanda rapo. Ni mlima wako upi? Mlima wa ndoa. Ni mlima wako upi? Mlima wa afya. Ni mlima wako upi? Mlima wa uzao. Mlima wa uzao. Ni mlima wako upi? Ni mlima wako upi? Ni mlima wako upi? Ni mlima wako upi? Korabashata. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. In the Rabosata. Father, in the mighty name of Jesus. In my mountain, in my mountain, in my mountain, in my mountain, Masha, in my mountain, Masa, in my mountain, Raposa, Kori Pashataya, Kori Mandaraposha, Karaposata, Karaposata, Karabosata, Karabasata, Karaba, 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 Kori mama mama mama, Mandaramandi kanayapo, Kori pataya pasa, Kori pataya pasa, Kori mandara pasa, rapasa, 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 rapasa kamanda, rapasa kapataya, ramande kamasata, karapasa kapasaya, korimanda rapata kapo, korimanda kabasataya. Ukasainiwa mkataba kwa furaha. Kama ni mikataba ikasainiwe, kama ni kataya ikafanyike, kama ndokotia mandaya ikatokee, kama ni kotora basataya, kama ni kotoya basa, korimanda kamashandaya, koriboshakatakabo, korimanda rabashanda, koripatakaba, koripatakapaya, korimanda rabota, korimanda kataya, koripotokotaya, korimanda rapata, korimanda rapoto, korimanda rabashata. Tamka mbele za Bwana.
Tamka mbele za Bwana furaha katika huo mlima, mashangilio katika huo mlima, mashangilio katika huo mlima. Omba huku ukipiga makofi ya kwamba ni ishara ya kwamba katarabashata. Hebu tamka huku unapiga makofi ya kwamba kwa uhalali umenipa. Hebu omba ukipiga makofi ya kwamba kwa uhalali ulionipa nitafurahia mwezi wa 11. Vitu havitakuja na kuondoka, vitu havitakuja na kukaushwa, vitu havitarabasata tarabashitaya, ya kwamba taarifa njema juu ya mlima haitaondolewa na chochote, haitasafitaya bashia korimanda kabosata, ya kwamba mwezi wa 11 rikotaka masata korabashataya koriboshataya korimandarabasta jeni jambo rabotia korimanda kabashata kitia bosa kitia bosa kitikataya ketika masataya ketikatola korabasata ya manda. Mwezi wa manda ya mandoro nitafurahia matokeo. Mwezi taya bashataya nitafurahia matokeo. Garabashata, hebu tamka huku unapiga makofi korabashata, ya kwamba hii ni ishara ya kwamba mbingu imekuizinisha, ya kwamba mashataya, haya makofi ni ishara korabashataya. Ikiwa Yesu aliidhinishwa akafurabashataya, hii ni ishara ya kwamba tumepitishwa mwezi wa 11, mwezi wa 11. Sauti ya baragumu, baragumu ya furaha, baragumu ya kishindo. Kishindo cha nini? Ni kelele za shangwe ya kwamba no kataya, no more tears didobosha korabashataya koroboshia manda korabashataya pata koramanda. Jesus, sema kwa jina la Yesu, sigino yoyote ile inayotoaga nguvu ya kushambuliwa kwangu leo naisemesha kwa nguvu ya maneno. Sasa hii prayer point sasa hivi hata usinene kwa lugha, wapangue kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nakuwa very sensitive. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya utulivu, yamkini Mungu anataka kukwambia wanajua utakaa kwenye mlima utafurahi, lakini watakupa mauti. Kwa naiambia, ewe mauti, kwangu hautanipita, wewe hautanishinda mauti. Kutamkia iwe ni mashambulizi ya mauti, mashambulizi ya kukosa amani, mashambulizi ya huzuni, mashambulizi ya magonjwa. Hebu pangua hayo mashambulizi yasikufuate kwenye mlima wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema katika jina la Yesu, na wapangua kwa hoja. Haya, piga hoja zako hapo sasa. Piga hoja zako, weka hoja zako zenye nguvu hapo. Semesha anga la giza. Baba, nalisemesha anga la giza ya kwamba katika mahali uliponiweka pa mlima, mahali pa furaha, magonjwa hayataniangukia, magonjwa hayataniangukia, magonjwa hayataniangukia, magonjwa hayataniangukia, magonjwa hayataniangukia. Peleka hoja, magonjwa hayataniangukia. Sitashambuliwa kwa magonjwa, sitashambuliwa kwa magonjwa, sitashambuliwa kwa magonjwa. Mimi na familia yangu, mimi na baba Shitaya korobo sataya, sitashambuliwa kwa magonjwa, sitashambuliwa kwa magonjwa. Mimi na familia hatutashambuliwa na magonjwa, maana it demands of celebration, it demands taya bosataya, ya kwamba ukame hautakuwepo, Ukame hautakuwepo, ukame hautakuwepo, ukame hautakuwepo, ukame hautakuwepo, wala njaa haitanikumba. Hakuna kitakachoondoka, hakuna kitakachoondoka. Sikiliza mizimu ya kwetu, sikiliza mizimu ya kina Sembatwa, sikiliza mizimu ya kina Wasua, sikiliza mizimu ya koo zinazonihusu, ya kwamba mwezi wa 11 hamtaleta vitisho vyenu nyakati za mapambazuko, hamtaniletea ndoto za kuchelewa, hamtaniletea ndoto za kuachwa na usafiri, hamtaniletea ndoto za kunya kinyesi, hamtaniletea ndoto za kujisaidia vitu vichafu, hamtaniletea ndoto za kulishwa, hamtaniletea ndoto za kupishana fursa, hamtaniletea chochote katika lango langu la kiroho, maana ni mwezi wa kufurahi. Hamtaniletea hoja yoyote, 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 hamtaleta hoja yoyote ile kinyume na askofu, kinyume na mtumishi wako Sunbella pamoja na familia yake. Korabata kwenye matawi uliotupa, hatutaletewa hoja za kanisa kugawanyika, kanisa kuharibika, hatutaletewa hoja yoyote, hatutaletewa hoja yoyote. Baba, tunatanguliza mikata ya mando korabashata, maana imeandikwa, na wao wakashinda kwa damu ya mandaya, kwa neno la ushuhuda. Na mimi nawaambia mwezi wa 11 vilivyokutwa bosataya ni vinakuwa vimetendeka, vinakuwa vimefanyika, vinakuwa vimefanyika, vinakuwa vimezaliwa. Hamtavizuia, hamtavizuia, hamtavizuia. Hamtainua vitu vya kunikatisha tamaa, hamtainua vitu vyenye vurugu, hamtainua vitu vyenye kunikatisha tamaa, hamtainua vitu vyenye vurugu. Chochote mtakachokiinua, upanga wa Bwana utashughulika na nyinyi, tena si katika matawi, katika mazizi, katika mizizi, katika mizizi. Hero hero Novemba, hakuna mashambulizi juu yako. Hero hero Novemba, hakuna mashambulizi juu yako. Hero hero Novemba, hakuna mashambulizi juu yako. Hakuna mashambulizi juu yetu. Hakuna mashambulizi, hakuna mashambulizi, hakuna vitisho nyakati za mchana, nyakati za asubuhi. Mtakuja na njia moja, kwa njia saba mtatawanyika. Mtakuja kwenye lango la masharabataya, makerubi wanasimama, malaika walinzi wanasimama, malaika walinzi wa Abasha. Oh Novemba, oh Novemba, oh Novemba, oh Novemba. Ulinzi wa Bwana uwe juu yetu, ulinzi wa Bwana uwe juu yetu, ulinzi wa Bwana uwe juu yetu, ulinzi wa Bwana, kwa ulinzi wa Bwana. Malaika mnizingire kila mahali, malaika mtuzingire kila mahali. Utisho wa Bwana, utisho wa Mungu Novemba, utisho wa Mungu Novemba, utisho kwenye urobota, utisho kwenye mwili wako, utisho kwenye rabashata, utisho kwenye nyumba, utisho kwenye magari, utisho kazini kwako, utisho kwenye fedha, utisho kila mahali. Novemba, Novemba, ulinzi wa Bwana, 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 ulinzi wa Bwana. Yeye Mungu tuliyomkimbilia mpaka siku hii ya 11, na kesho tukielekea kwenye maadhimisho ya mwisho ya maombi haya, uondoke nyumba yake ya leo, uondoke nyumbani mwake leo ukiwa na kicheko cha Bwana, na kicheko chake ndiyo furaha yetu na ndiyo nguvu imara kwetu. Popote ulipojiona una udhaifu, Na umepungukiwa na nguvu, kupunguka kwako, ondoka na nguvu hizi za Mungu ndani yako. Mungu wetu yeye haishi tu kutuaminisha ya kwamba yupo, bali waga hutengeneza njia ambazo neno la majumuisho waga linasema hakika Mungu yuko na mimi. Na mimi nasema ondoka leo kwa hakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Haijalishi umekuwa ukiexperience mandoto ya majinamizi nyakati za usiku, mandoto yasiyofaa nyakati za usiku. Hebu leo nenda ukapate ndoto ya kutembelewa na Mungu aliye halisi. Listen, there's a time waga namuona Mungu mara nyingi akinihudumia nikiwa nimelala, na naamka naona kabisa kwenye mwili wangu nguvu zake zimenifunika sana. Na mimi nakutamkia katika siku hii ya 11, faida ya mfungo ni mwili uchoka, lakini roho, nafsi vinakuwa vina nguvu. Usiku huu wa leo, kwa walio na uhitaji huo, nenda katembelewe na Mungu aliye hai. Ninabariki nyumba unayokaa, ninabariki chumba unacholala. Neema ya Mungu itakufikia hapo hapo. Ikiwa giza linakufuataga hapo hapo, leo neema ya Mungu ikufikie hapo ulipo. Ikufikie hapo ulipo. Maandiko anasema iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Katika neema hiyo Mungu akakuonesha njia ifaayo kwako. Na kila njia ambayo wanadamu wanakutengenezea mwaka huu upite, hautapita kwa mapenzi yao, bali mapenzi ya Mungu yatathibitika kwako. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected and be covered. Na nakuweka wakfu kwa ajili ya siku ya kesho, siku ya 12, siku ya majumuisho ya machozi yetu, siku ya majumuisho ya sauti zetu ambazo tumezipeleka mbele za Bwana, siku iliyojaa nguvu, siku iliyojaa heri, siku iliyojaa tarabasataya mandara. Father, ninawakabidhi watoto wako. Father, nawakabidhi watoto wako. Ninawakabidhi wapokee. Ninawakabidhi katika jina la Yesu. Amen.